Majinja Logistics Limited tunatoa huduma ya usafiri wa abiria kila siku kutoka Dar Kyela Dar, Dar Tunduma Dar, Dar Sumbawanga Dar na Dar Bukoba Dar. Ni mabasi mazuri ya kisasa semi luxury. Abiria wa Majinja Special atapata vinywaji na vitafunwa akiwa safarini, huku akiburudishwa na mziki na filamu za kusisimua. Tiketi zinapatikana vituo vya stendi kuu ya mabasi ya Ubungo, Dar es Salaam, stendi kuu ya mabasi jijini Mbeya, stendi kuu ya mabasi Sumbawanga mjini na stendi kuu ya mabasi Bukoba mjini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0769837770 na namba 0758628255 au kwa barua pepe yetu info@majinja.co.tz.
Katika kuhakikisha kuwa serikali ya awamu ya tano inaendelea kuungwa mkono na wawekezaji wake wa ndani kupitia falsafa yake ya kuwa nchi ya viwanda kuelekea mwaka 2025, baadhi ya wawekezaji wazawa wameendelea kujitokeza kwa kasi ya uwekezaji katika sekta mbalimbali ambazo kwazo zitaleta manufaa katika kuongeza ajira na hatimaye kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Kampuni tanzu ya Majinja Logistics Limited iliyojiegemeza katika uwekezaji wa sekta mbalimbali za usafirishaji wa abiria na mizigo, viwanda, kilimo na ufugaji, imeendelea kutekeleza kwa vitendo falsafa ya Tanzania ya viwanda kuelekea uchumi wa kati mwaka 2025. Majinja Fish Farm ni idara moja kati ya idara nyingi zinazosimamiwa na kampuni ya Majinja Logistics Limited, ambapo katika kijiji cha Siukula wilayani Rungwe mkoani Mbeya kuna uwekezaji mkubwa wa mabwawa ya samaki yanayoendeshwa na kampuni hiyo.
Kwa majina anaitwa Paul Msule, ni mtaalamu wa samaki katika kampuni ya Majinja Logistics Company. Tupo hapa Tukuyu kama mnavyoona, tuna mabwawa, jumla mabwawa tuna mabwawa 22. Tumestock samaki wetu hapa. Samaki wetu wana umri wa miezi 2.5, wanaendelea kukua. Tumestock idadi ya samaki takribani 40,000. Kwa hiyo tumestock, tumefanya vitu ambavyo kisasa zaidi, kitaalam zaidi. Tumetumia mbegu ambayo isiyozaliana kwa ajili ya samaki waweze kukua na kuweza kunenepeshwa kwa ajili ya kwenda sokoni na kwa ajili ya mlaji. Mbegu inaitwa Tilapia monosex. Hii ni mbegu ambayo ni nzuri, inafanya vizuri, ambayo ukiipanda inakuwa kwa samaki kwa uwiano wetu, kwa uwiano unaofanana. Kwa hiyo samaki ili waweze kuweza kukua vizuri, wanahitajika wafike table size ambayo kuanzia robo kilo na kuendelea, umri wa miezi 6. Kwa hiyo hapa baada ya miezi 6 ijayo tuna takribani tunaweza tukatoa tani zaidi ya 10 ambazo zitakuwa sokoni kwa ajili ya walaji.
Na haya ndiyo matumaini makubwa ya Majinja Fish Farm juu ya mahitaji ya walaji, watumiaji wa kitoweo cha samaki majumbani.
Tunatumaini huu mradi utawanufaisha watu wengi kwa sababu protini ya samaki ni adimu sana kupatikana, kwa sababu samaki ni adimu katika asili, maziwa na baharini. Samaki ni adimu sana. Kwa hiyo huu mradi uta provide, utatatua kitaalamu tunaita food security, uta provide chakula kwa Watanzania na lishe bora kwa jamii.
Ukuaji wa samaki akiwa bwawani unazingatia vigezo vya namna gani? Mtaalamu wa samaki kutoka kampuni ya Majinja Fish Farm, Paul Msule, anaeleza.
Samaki ili aweze kukua vizuri, lazima tu provide maji yawe yana condition ambayo samaki wanahitaji ili iweze kukua. Pale tutatoa, tunaangalia parameter, dissolved oxygen na vitu vingine ambavyo samaki waweze kukua. Pia samaki ili waweze kukua, tunawaandalia chakula, tunatumia chakula cha kisasa kabisa ambavyo tuna confidence kabisa samaki watakuwa vizuri. Kwa hiyo lengo letu samaki wakishakuwa ndio wataleta return nzuri. Na pia tuna uhakika sokoni kwa sababu samaki ni adimu hasa katika nyanda za juu kusini na Mbeya kiujumla, samaki ni wachache. Kwa hiyo hii itawanufaisha watu. Pia tuna assurance ya market ambayo tutaweza Watu kwenye mabucha na sehemu zingine. Tunatumia ratio ya samaki 10 kwa square mita 1. Kwa hiyo tunachofanya tunalipima kwanza bwawa tupate ukubwa wake, halafu tutawapanda wale samaki kutokana na uwiano wa ukubwa wa bwawa. Kwa hiyo hapa tuna mabwawa mengi mbalimbali na yana dimension tofauti tofauti. Tuna mabwawa ya samaki wameingia 3000, tuna mabwawa ya samaki wameingia 2000, 1000, 800. Kwa hiyo tuna vibao vyetu vimekueleza kabisa kila bwawa kuna idadi gani ya samaki ambao tumewapanda.
Na hii ndiyo faida ya rasilimali zinazozunguka maeneo haya ambazo zimekuwa fursa kwa kampuni ya Majinjah Logistics Limited kuwekeza na kukuza uchumi, kuongeza ajira na pato kwa taifa.
Nachoweza kuhamasisha hasa Watanzania waweze kutumia rasilimali zinazowazunguka ili waweze kujiingizia kipato. Mfano kama Tukuyu na Mbeya kiujumla kuna mito mingi, maji mengi ambayo sasa aquaculture tunatarajia, aquaculture ni ufugaji wa samaki na viumbe vingine, tunatarajia ikue kwa kasi kwa sababu tuna maji mengi. Kwa hiyo wananchi wakiweza kutumia haya maji na wataalamu pia, wataalamu wapo. Kwa hiyo wataweza kupewa mwongozo. Tunawakaribisha hapa katika Majinjah Fish Farm waweze kuja, tutawapa mwongozo, jinsi gani waweze kufanikiwa katika idhana ya ufugaji wa samaki. Mimi na imani ushirikiano ni mzuri. Hapa tuna viongozi mbalimbali wanakuja kutembelea mradi, hawajatuacha. Pia tuna maafisa wa serikali wanakuja, tunabadilishana mawazo, tunashirikiana vizuri sana. Kwa mimi na imani serikali ipo pamoja na sisi katika mradi.
Kutoka hapa katika kijiji cha Sikula wilayani Rungwe mkoani Mbeya, kwa niaba ya crew nzima ya mtandao wa MbeyaYetuOnlineTV, mpiga picha Joseph Mwesango na mwongozaji Ezekiel Kamanga, ni mimi Rashid Mkwinda.
Itikia kwa vitendo wito wa serikali awamu ya tano, Tanzania ya viwanda inawezekana. Hii ni fursa tuitumie wa Tanzania. Oh,
Hiki ni kiwanda cha wazawa kipo Kibisi, Ae, wilaya ni Rungwe.
oh. Kuitikia kwa vitendo wito wa serikali awamu ya tano, Tanzania ya viwanda inawezekana. Hii ni fursa tuitumie wa Tanzania. Oh,
Hiki ni kiwanda cha wazawa kipo Kibisi, Ae, wilaya ni Rungwe.
oh.
Mungu Baba walinde hawa waloanzisha hili, wakinge na mabala yote ya dunia hii, kwani wameifata sera ya taifa hili.
Hiki ni kiwanda cha wazawa kipo Kibisi, Ae, wilaya ni Rungwe.
Nasema mie.